Basi ni Okhwa Lupao mwenyewe mashinani, spika wa bunge la mwananchi Bungoma County mashinani. Karibu tena kwa kipindi chetu Gumzo Mashinani ama Gumzo Mtaani. Huyu ni Okhwa Lupao mwenyewe. Leo niko hapa mahali naitwaje hapa?
Nang'eni.
Nang'eni kwenyewe Bumula, Bumula sub county.
Bumula sub county.
Huku ndio kwa tawe.
Eh.
Watu nyinyi niambie wao mnafaulu aje bwana. Kwanza karibu bwana, tuambie majina yako alafu tuende mbele.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana bana kwa hii nafasi. Kwa majina naitwa Gabriel Wafula, kijana ya Bungoma County, natoka Bumula sub county, Kabula Ward.
Yeah.
Karibu nyumbani.
Asante sana. Kuna swali kabla ni tupee Mr.
Okay.
Gabriel. Unajua hapa ni Bumula.
Correct.
Na kabla tujaendelea, kuna nyinyi huwa mnafaulu aje bwana? Mlipata mbunge mwingine bwana. Hata sisi huko tunaomba tunataka tukuwe na mbunge kama wenu huyu. Mlifanyaje ndio mkapata mbunge mzuri kama huyu mwenye anasikiza mambo ya wananchi?
Number one. Number one. The reason why Bumula mbunge wa sahii ako hivyo is because of Bumula electorates wanakuanga very keen and sensitive. Huwa wapigii tu mtu kura kwa sababu wanamjua, hawapigiangi mtu kura kwa sababu ni relative. Hawa ni watu watakuleta wakusieve na wapate deep kabisa, waingie deep kujua wewe unataka kufanyia wananchi nini. That's why ukiangalia history ya Bumula kutoka huko nyuma from 2013 up to date, karibu wabunge wote wamekuwa wanaenda one term. But this time round we are believing that because Wamboka is delivering, hata ukiangalia hiyo mambo na finance bill, aliamua kusimama na wananchi. Watu wa Bumula, I'm hoping that this time round tumepata mbunge mkakamavu and at least watampea nafasi ya pili. Akishamaliza hiyo nafasi ya pili, tunafikiria huko mbele. Kama anaweza songa mbele, sisi kama watu wa Bumula tutashukuru sana.
Kuna hii mambo ya finance bill alipika no.
Correct.
Na tumekuwa na maandamano kila mahali hii Kenya, kote Kenya. Nyinyi watu wa Bumula sijaona mkiandamana, ama ni kwa sababu nyinyi mnajua shida ya wananchi ndio mbunge wenu alipika tu no?
Watu wa Bumula walituma mbunge na mbunge mwenye walipeana huko mbele, hata wewe mwenyewe unamjua. Saa hii leo hii Kenya mzima inajua Wamboka. Ukiangalia the other day Opiyo Wandayi kwa floor alisema for the first time there is a guy from Bumula by the name Jack Wanami Wamboka. This guy, when history will be written of this country, it will be kind to him kwa sababu ya vitu zenye anafanya. So as much as wananchi wa Bumula si eti waandamani, wanaandamana, lakini wameweka mbunge wao frontline. Yeah.
So kitu gani cha mwisho unaweza ambia watu wa Bumula?
Kitu cha mwisho chenye naambia watu wa Bumula, for the first time tumepata mbunge mwenye anajua mwananchi wa chini ni nini anahitaji, ni kuumia gani anaumia. Please, I'm urging wale electorates wote wa Bumula to gang up to support huyu jamaa na tumpee nguvu na tumpush asiende kwa hicho kiti na azubae akae hapa tuambie anataka kuenda for 15 years. Hapana, tunataka tu aende for 10 years. After 10 years, God willing, afikirie kitu ingine so that Bumula pia come 2032 tukue kwa map, tuna bargain for something big.
Asante sana. Pea nduku. Karibu kiongozi, karibu kiongozi.
Asante. Ah.
Yeah.
Kwa majina mimi naitwa Robert Wafula. Mimi ni chairperson wa Kimaeti Sub County CBO Sulwe na huwa na represent mambo ya Sulwe. Sasa any report huwa napeana.
Yeah.
So you can answer me kwa sababu hii ni bunge la mwananchi. Kila mtu ako na maoni yake.
Yeah.
Sio lazima ufuate maoni ya mtu mwingine.
Correct.
So if you can ask me, nitakujibu kulingana vile umeniuliza. So niko tayari uniulize na nikujibu.
Asante sana ndugu. Hivyo ndio tunataka. Hili ni bunge la mwananchi Bungoma County mashinani, sauti ya mwananchi mashinani. Vile amesema kila mwananchi ako na uhuru wa kutoa maoni yake. Lakini bila kutusi kiongozi, kwa sababu hiyo ndio hali saa hizi iko. Sisi ni watu tunaelewa. Kwanza tuko hapa Bumula, watu wenye wanaelewa sana. Sasa kiongozi, tuambie bwana, hapa Nang'eni kunaendeleaje?
Yes.
Hapa hali kuko sawa ama vitu ina sumbua sumbua?
Nang'eni sisi hapa, okay, tuko sawa kimaisha kwa sababu kila mtu anajitegemea.
Yeah.
Vile unaona bodaboda wamejaa hapa, kila mtu amekuja kutafuta riziki yake. Na mtu akitafuta riziki yake, si ati mtu mwingine anamletea, ni maisha yake. Sasa sisi tuko sawa, Biashara kila mtu anajitafutia, ndugu yangu. Yes.
Kuna kitu gani kiongozi, kwa sababu wewe naona wewe ni mtu unakaa na viongozi mashinani, kitu gani unaweza ambia labda viongozi wafanyia hao watu wako wenye umesema wa hapa?
Unaona sasa ndugu yangu, okay, amesifu mbunge. Na unajua sio mbaya, mbunge ni wetu. Lakini mimi kulingana na mimi vile nimesema, mimi natoka Siboti wote. Na hata mbunge Wamboka atazaliwa Siboti. Mahali naitwa Nangata. Na Nangata hawa pota wote huwa wanatembea huko. Hata hii Nang'eni tuna sehemu zingine. Barabara hazipitiki. Okay, tuna njia zingine za county government, tuna zingine za mbunge. Tuna MCAs na zingine za mbunge. Sasa kusema tu ukweli, hao watu wote mimi siwezi out of 10% mbunge nitapea 4%, alafu MCA nitapea 1%. Kwa sababu sijaona kitu yenye mimi naweza ona na nione kwamba hao watu wamefanya. Unajua hatuwezi sema tu ati amefanya, lakini mimi sijaona. Kwa sababu tukitembea kama Nangata hakuna barabara. Hakuna barabara. Mimi najitetea wodi yangu. Sijasema hapa tuko West Bukusu. Ninajitetea wodi yangu. Yes.
Na okay, tumetoka kwa wale viongozi wa chini. Kuna viongozi kama senator naye hapo namna gani kwa hii ground yetu?
Senator, sitaki kuongea mambo ya senator kwa sababu tangu tupige kura hata sijasikia sauti yake. Huyo ni mtu hata siwezi linganisha ni nani. Okay, ni kiongozi, sitaki kuongea mambo mabaya kwake, lakini sijaona kazi yake. Sijaona kazi yake. Ni fitimbi tu. Kwa sababu sitaki kuongea kwa kiongozi vibaya. Lakini sijaona kazi yake. Yes.
Umeongea vizuri kama kiongozi.
Yeah.
Na huyu gavana naye amefanya kazi yake, utendakazi wake huko namna gani hapa? Hapa Bumula.
Okay, hawa viongozi wote vile nimekuambia hapa, hao watu ni wanabiashara. Lakini ukiona hiyo light yenye unaona hii, tani kama mimi sijui, lakini tuna mwangaza kweli.
Mwangaza iko hapo.
Mwangaza iko. Ninaweza sema yeye mwangaza iko. Gavana ninaweza mpea out of 10, ninaweza mpea 6%. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa swali la mwisho kama wewe kiongozi.
Yes.
Juzi tumekuwa na maandamano kila mahali Kenya hii. Lakini kuna hiki kikundi kinajiita GNC.
Yes.
Walikuwa wanataka rais alikubali mambo yao, akasema inatakana akutane nao aongee. Wewe kwa maoni yako ama ile hotuba rais alitoa, unaona ilikuwa namna gani kwa Kenya?
Okay. Rais, mimi kulingana na hiyo maandamano, rais sitaki kusema chochote, lakini msamaha pia inakuanga. Na mtu mimi naomba hao vijana wangekuwa wazuri, kwa sababu tukisema okay sawa, vile tulikuwa tunatarajia, kwa sababu tulianza kwa mama mboga, pota pota, mambo mengi. Sasa rais ni kama amesema akatupilia hiyo pili mbali. Sasa mimi nasema rais yeye vile alishuka chini, vijana wangemsikia na tukuje pamoja tumusikize, alafu tutoke suluhisho. Maandamano haitatusaidia tukikimbia kimbia. Unajua watoto wetu watapoteza maisha bure, lakini watu wakikaa chini kama familia, kama Mkenya, unajua Kenya ni yetu. Tukikaa chini lazima tutafanya nini? Tutaelewa, tuone shida iko wapi, au watoe mambo yao. Rais pia afanye nini? Atuhakikishie ya kwamba mistakes kama zenye amefanya sio poa, kwa sababu rais ndiye amechukua sasa, hii ni miaka karibu 2.5. Sasa ni stahili asikize wananchi vile wanaongea, lakini pia sisi wananchi inastahili tusikize nani? Rais. So hiyo mambo ya pili, mimi nasema wacha tukuje pamoja, tuongee pamoja ili yenye imepitisha kuelewana na waweke chini akano na wasaini chini. Yes.
Asante sana kiongozi. Umejibu vizuri. Wapi mwingine?
Asante.
Karibu karibu kiongozi. Labda majina.
Kwa majina ni Daniel Wawile, sura mbaya roho safi. Tuko hapa ni Nang'eni.
Sasa ningependa uniulize.
Na wewe mwenyewe sioni sura mbaya bwana. Wewe mbona umejiwekaje sura mbaya kama mimi?
Ni demo walimkataa.
Eh? Naona sura yako ni mzuri hata ina shida yangu hii mbaya kabisa.
Wanawake walimkataa.
Kwa hivyo kiongozi, hapa maisha kwa ujumla namna gani hapa Nang'eni?
Yes ndugu. Maisha hapa Nang'eni si mbaya, na tena si mzuri. Kwa vile uchumi umerudi chini kidogo kulingana na serikali hii vile inatupeleka.
Yes.
Hii serikali haitaki kusikia mwananchi. Vile unaona Gen Z hawa vile wanaandamana ni kwa vile president wetu Uhuru Kenyatta, Ruto huyu hataki kusikia malalamishi ya vijana. Juzi amesema, wamemwambia usipandishe, usilipe mshahara, upandishe wabunge. Na leo nimesikia kwa gazeti kuna pesa wanaenda kupandishwa. Sijui kama mmesikia.
Hata jana walionyesha kwa TV.
Sasa hii kitu ndio inawapea mori hao vijana, ndio maendeleo hii nini maandamano hii itaisha hii Kenya. Juu hawasikizi sauti ya mwananchi. Na sisi kama vijana tunaomba hii serikali irudishe mambo ya pesa, irudishe chini. Kitu kama mkate. Mtu anakuza mkate na sisi tunajua tu mkate ni chakula ya kila siku. Ndio ndugu yangu.
Sasa wewe advice gani unaweza kupea hao ma GNC?
Yes ndugu. Majenzi mimi na wa advice wakienda maandamano. Maandamano nataka iendelee. Lakini kwa kitu moja, ikuwe ya amani. Wasiharibu ama wachukue vitu za watu. Kama jana vile nilikuwa ninaona Waiyaki Way Road, walikuwa wanachukua tu vitu za watu. Na hao watu ni wenzetu na wameenda hapa kupika jasho ndio wakule. Sasa nawaomba wakifanya maandamano wafanye maandamano ya amani kwa umoja, wasiguse kitu ya mtu. Lakini serikali vile inatumia kuwapiga kwa hizo nini tear gas na kuwapiga live bullet. Hiyo ni nawaomba wasipige hao watoto, kwa vile hao watoto ni wanawapigania pia hao. Wanaumia lakini wanajifanya tu. Ndio.
Neno la mwisho kwa kiongozi wako hapa, mbunge wako.
Mbunge wangu ni Jack Wanami Wamboka. Mimi huyu jamaa anafanya kazi vizuri. Lakini kwangu si ati huwa anatuletea chakula kwa kila boma. Lakini kuna watu wengine wananufaika, lakini wengine wananufaika kidogo, lakini wengine zaidi. Sasa namuomba kitu kama matanga, akienda matanga. Unaona matanga kuna mahali anapeleka 20,000. Na matanga ingine anapeleka 3,000 hata ama haiwezi onekana. Sasa nataka balance matanga. Akibalance matanga ataenda mpaka 2030 ama 2050. Lakini asipeleke kwa matanga, hapa anapeleka 30, hapa anapeleka 5. Upakuzi ndio hatutaki Bumula. Tunataka balance matanga. Hata kama mtoto amezaliwa leo, ampe tu 20,000 vile anapeana kwa kila mtu.
Asante.
Asante tu.
Okay, kwa majina naitwa Moses Juma Marauni. Mimi ni mkaaji wa Nang'eni, hii soko, mzaliwa wa hapa. Ningependa ya kwanza kabisa ningependa nishukuru mbunge wangu ambaye ni Jack Wanami Wamboka. Amefanya kazi nzuri sana. Mimi mwenyewe naona anafanya kazi nzuri sana. Sababu moja nisema amefanya kazi nzuri, amechukua kwa kila stage bodaboda, akaenda akawa train mambo na gari. Hapo ningependa kumpatia hongera. Ya pili, amesaidia mama mboga hapa, ameinua biashara yao, wanazidi kuendelea. So mimi nashukuru Wanami kwa kutuinua pamoja na kutupigania kule bungeni. Bumula si hatugomi kwa sababu tuko na mtetezi wa haki ambaye ni Wanami Jack Wamboka. Yeye akipaza sauti kule na sisi tunafurahia. Akilalamika kule sisi tunampatia support. The other day alikuwa kule Bitonge. Nilimshukuru sana kwa maendeleo yenye alifanya. Alisaidia mama mmoja hakuwa na nyumba akamjengea. Bodaboda akawapatia stage. So hongera mchapakazi Jack Wanami Wamboka. Hii barabara ya Nakatenya wamesema iko kwa process. Nilisikia kana kwamba yeye ako tayari kuja kuijenga pamoja na hii ya Nang'eni mpaka Mateka. Kwa hivyo iko in process, atakuja aishughulikie. Jambo lingine ningependa kuhisi president wetu ambaye tunampatia heshima kabisa. Ni mtu ambaye tunamuelewa, ako na akili ya kutosha. Ni mtu ambaye anajua masilahi ya wananchi. Yeye mwenyewe anajiita hustler, anajua maisha ya hustler ni nini. So ningependa nimuhusika na kwamba aangalie maisha ya hustler zaidi. Hustler wanateseka kwa sababu ya hawaelewi umuhimu ya hustler nini. Kwa hivyo Asikize vijana jinsi wanataka, kisha baadaye awasaidie.
Asante sana bro.
Nashukuru sana.
Okay, nashukuru sana wana Bunge la Mwananchi. Kwa majina naitwa Anthony Wekesa aka Tony the Poet. Mimi ni mkaaji wa Bumula, mwana bodaboda, anda mbunge wetu mchapakazi Wanami Wamboka. Jambo la kwanza ningependa kumshukuru mbunge wetu. Ile mtu amesaidia mama mboga, ni ile mtu ametusaidia sisi vijana, hasa wana bodaboda, wengine tumeenda tumetrain kama madriver, tumepata license zetu. Ile mtu amesaidia watu ambao hawajiwezi, people with disabilities. He's a guy mwenye akisema go tutafuata, akisema no tutafuata. Hata kule bungeni at least anatoa sauti, na kutoa kwake sauti bungeni, sisi huku pia tunajipiga vifua. Tuko na mbunge anaonekana kwa bunge, tuko na mbunge anatutendea haki. Kitu kingine, kuna venye mbunge wetu alikuwa ametuagiza kutujengea barabara, kutuwekea lami, na hiyo ilikuwa among sera zake za huu mwaka, barabara kutoka Mateka mpaka Mianga. Actually barabara imetake long. It's only today nimepita hapo nikafurahia sana. Hiyo barabara imekuwa inapimwa. Even though alikuwa anasema hiyo barabara iko na vita mingi, lakini hiyo barabara imekuwa inapimwa. Alafu kitu kingine, barabara za ndani ndani, mbunge amekuja pamoja na hawa MCAs. He has come up with one to unite these MCAs to build up the roads. Asante.
Wewe unatoka hapa Nang'eni?
Mimi natoka Bumula.
Unatoka Bumula.
Yes.
Bumula huko kuko namna gani bwana?
Okay, Bumula
Amefanya kazi kuna huko Bumula, mnajua senator wa Bungoma County?
hatujui, hatumtambui kabisa. Hatumtambui.
Na hii mama county mnamjua?
Mama County tunamwonanga tu wakati wa sherehe za public holidays.
Unaweza hebu mwambie, unaweza mwambia nini?
Okay, Mama Catherine Wambilianga. Wewe ulichaguliwa kutetea haki za si haki za wamama peke yao. Hata kama ulipitia mlango wa nyuma, rudi uweze tukutimiza ahadi ambazo ulituahidi sisi wananchi wa Bumula. Kwa maana kuna ule mradi ambao ulianzisha Bumula Boys High School, mradi wa kujenga class haujaisha mpaka wa sasa.
Asante sana. We mambo iko sawa. Haya, karibu mtetezi.
Naitwa Bramwel Mchele, natoka Bumula, eneo ya Nang'eni, mkaaji wa Mwomo. Kuna masuala tata ambayo yanasumbua wananchi, ambayo yanafanya sisi kama Gen Z tunaandamana kila saa, kila wakati. Ya kwamba cha kwanza, mswada wa finance ambao umeshughulikiwa na wabunge na tena rais akaenda akasema lazima urekebishwe, huo mswada uko na utata. Cha kwanza, sisi hatulii mambo ya mkate, mkate haina shida, lakini cha kwamba wafadhili wanatoka wanaenda, kwa sababu kazi zinapotea, wafanyabiashara wanaenda, hiyo ndio shida. Cha pili, wanabodaboda wako na shida, masuala yao hujawashughulikia. Wakati ulikuwa unakimbia ukifanya kampeni, ulikuwa unasema ya kwamba wanabodaboda wazingatia, hakuna kitu umefanya na wanabodaboda. Cha tatu, wale wa mama mboga haujawashughulikia. Wewe ajenda yenye ulikuwa nao ukiongea wakati ukiwa unakimbia ukipiga kampeni, hakuna kitu umefanya chochote. Cha mwisho, wewe unapokuja huku Western wakati wa Madaraka Day, wewe ulikuja hapa ukapiga story, lakini hakuna kitu umefanya. Huku Nzoia inaanguka, umeiangalia tu umeacha imeanguka. Ukienda huko Nyeri unaacha mabilioni za pesa huko, huku unatuachia shilingi milioni 50,000. La mwisho, sisi kama Gen Z ama generation ambayo iko sahi, tunataka hizi maofisi ambazo hazina faida kwa wananchi, kama hii Cabinet Secretary Administrative hii haina faida. Cha pili, kuna hii ofisi ya First Lady haina faida kwa mwananchi wa kawaida, itolewe kabisa, hata haitakani ikuwe hapo. Tena kuna watu ambao wanatembea na pesa kwa mfuko kama wafisadi wakuu sana au Murkomen. Mheshimiwa Rais, tunakumbuka kwamba Murkomen alikusaidia ukapita kura, lakini mwananchi wa kawaida anaumia, huku Murkomen anatembea na pesa akipeana huko makanisa, hakuna yenye anasaidia watu. Cha mwisho, huyu jamaa anaitwa Oscar Sudi. Kazi yake nini kwa State House? Kwa sababu kila wakati anaku advise wewe. Huyu Attorney General anafanya kazi gani State House? Kwa sababu mambo hayo inatakana angaliwe kisheria, ameacha hiyo mambo inaharibika. La mwisho, Inspector wa Police, Wanaua vijana wetu, wameangalia, hata kuna siku ameamuka akaongea. Mahali popote alipo aangalia vijana wetu wanauawa na wanalia sana. Hao wenye wameuawa na wao wenye wako hospitali, nani atawafidia? Hayo ndio nilikuwa na maoni yangu.
Oh, hii inaongea tu iko. Oh, iko tu sawa. Majina yangu ni Kalisas Barasa kutoka Nang'eni. I just want to advise the president of this Republic of this Kenya that I was in Kenya Kwanza, but mheshimiwa, mahali unapeleka inji hapo sisi tumekataa. Tunataka kukuambia tu ya kwamba usiwekee wananchi ushuru yote, kwa sababu tunajua ya kwamba wewe wakati tulikuwa tunatoa ahadi tumefaidi mahali, lakini kama mtu aliiba pesa mahali, fuata mwizi, usiweke tu mwingine kulipa ushuru mambo yenye hajui. Wewe tujue watu wenye walikuwa kwa Eurobond scandal, Goldenberg scandal, waliiba Nzoia, Pan Paper, kila mahali. Hao watu watafutwe ama familia hizo, lakini wao usichukue tu mizigo yote utwike watu mizigo. Sisi sio Yesu ya Tongareni. Tunakuomba tu mheshimiwa, sikiliza maoni ya wananchi bure. Sisi hata huku Bungoma tumesema tawe, maandamano yataendelea tu. Wacha tukwambie ya kwamba wewe enda vile inji inaenda. World Bank na investors wanakataa Kenya kwa sababu wanaona vitisho kila mahali, mali yao inaharibika. Mheshimiwa, sikiliza watu vizuri na uendeshe wa Kenya kama wewe ni mtu Mkristo. Thank you very much.